Utambulisho wa watu, historia, tamaduni, mapito na kila kitu kuhusu jamii au kuhusu watu vinapatikana kwenye vitabu. Kwa hiyo vitabu vina nafasi ya pekee, ndivyo vinavyopeleka jamii mbele. Leo wazungu au Waingereza wako hapo walipo kwa sababu historia inasema hivyo. Kwa hiyo vitabu ni kumbukumbu ya kudumu ya watu, ni utambulisho wa watu. Ukivikosa hivyo, kwa kweli sio rahisi uweze kutueleza uko wapi sasa kama haupo kwenye maandishi. Vitabu ni kila kitu.
Sinema na muziki si wanafanyaga kutokana na vitabu.
Sinema na muziki mnaweza ndio sinema na muziki, lakini kama unavyofahamu sinema na muziki vinapatikana kwa muda fulani, na kwa sababu ya spidi ya kuandaa sinema na muziki pia vinapotea. Lakini taarifa ambayo officially au officially inaweza kupatikana kuhusu watu ni katika maandiko. Hata maprofesa na wengine watatafuta huko. Sinema ina mbwembwe, ina ladha imeongezwa hapo na vitu vingine kama hivyo. Kwa kweli tungependa taifa letu na watu wetu wajue kwamba kwa kweli vitabu ni jambo la muhimu, kuandika na kusoma pia.
Wasome. Sawa, imetosha. Asante sana Salla. Karibu sana London.
Asante, asante sana, na asante na wewe kwa kuweka muda wako kuona kwamba kuna umuhimu wa kukutana na mimi tukazungumza. Tutaendelea kupatia taarifa za miradi na shughuli tunazofanya.
Asante. Na hii tovuti inaitwaje tena? Hebu itaje.
www.lantern.co.tz ndio tovuti yenye vitabu vingi zaidi vya Kiswahili, zaidi ya vitabu 600. Vinapatikana kwa wepesi kabisa. Tovuti kubwa yenye vitabu vingi vya Kitanzania na Kiafrika.
Asante sana, asante sana.